With us, welcomed his colleagues here. But for now, let me be brief and ask Senator Malala to pass the resoluted agenda of our meeting.
Asante sana. Kwa haraka tuko na resolutions tatu ambazo nitasoma leo hii. Kwanza, tumekongamana hapa kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, the Western Region, sio Waluhya peke yake. Western Region tunakaa na Wateso, Wasabaot na jamii zingine zote. So leo tumekuwa na wabunge wa National Assembly 34 na wabunge wa Senate wabunge sita, kuna wale nominated na wale elected. Tuko na viongozi wengine kama speaker wa kaunti ya Nairobi, commissioners ambao wanatoka area yetu na viongozi kadha wa kadha na governors wanne, mmoja amepeana apology yake, na tuko na Speaker Ken Lusaka, speaker wa Senate na pia commissioner Kedogo. Bas, tumejadiliana mambo mengi, lakini tumekubaliana ya kwamba sisi kama jamii ya Western Region tumekubaliana kama viongozi tutafanyia kazi pamoja. Sisi tunaenda kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kwamba jamii yetu iko pamoja. Na kwa kufanya kwetu kazi pamoja, tumekubaliana kwamba we must have a definite route. Na do you want me to read? Okay. Na tumekubaliana kwamba umoja wetu ni umoja ambao unaenda kufanya kwamba tuende tuongee na wale viongozi wa handshake, that is Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sisi sote kama jamii na kama viongozi wa jamii yetu tumekubaliana kwamba we must engage His Excellency Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga on certain issues. One, tumekubaliana kwamba mkoa wetu unahitaji maendeleo na tumepeana proposals zetu za industries zetu ambazo tungependa ziangaziwe. Industry ya kwanza ni ile industry ya granite ambayo inafaa ikuwe kule Vihiga. Industry ya pili ambayo tungependa iangaziwe ni industry ya gold refining industry kule Ikolomani, na mwisho kabisa zile industry zetu za sukari ambazo zimeangamia. Jambo la pili, tumekubaliana kwamba uongozi wetu, tumekubaliana kwamba kuna viongozi ambao tumechagua waende watuwakilishe kwa hizo negotiations. Hao viongozi wanaongozwa na Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, CS Eugene Wamalwa, baba yetu Francis Atwoli na Speaker Ken Lusaka. Hao ndio watatuongoza kule mbele kuhakikisha kwamba wameenda kunegotiate on our behalf. On parliamentary issues, tumekubaliana kuna realignments katika makamati za bunge, both Senate na National Assembly, na tumekubaliana kwamba hao viongozi wataenda kuongea kwa niaba zetu, tuhakikishe sisi kama jamii angalau kwa hii realignment tumepata nafasi katika leadership hiyo, na wamemchagua kutoka National Assembly Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navakholo, atawakilisha wale wabunge wa National Assembly, na wamenichagua mimi seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala kuwakilisha maseneta katika negotiation hizo za parliamentary realignments. Jambo la mwisho na Mama Florence Mutua. Jambo la mwisho, tumekubaliana kama viongozi kwamba hawa viongozi wakienda kule kunegotiate on our behalf, tunataka zile appointments ambazo rais ana make katika serikali yake, appointment iwe ya cabinet, iwe ya parastatal na mashirika mbalimbali, jamii yetu ya Western Region tunaomba kwamba iwe included. So nitasoma tu zile resolutions.
Wanasema sasa umeongea kwa Kiswahili, yeah.
Yes, kwa Kizungu.